Chini my boy, aseminem NZZ washa fire where the flame moto. Hii dance yo ya watoto, kulala leo we ndoto.
Wanakwambia chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, juu mpaka juu. It's all up to you kushuka chini na kupanda juu, na show ambayo inabamba kuliko zote, EATV na TV zote ever in town, kwa sababu whenever Five Select goes on air, honey, ni tunazima TV zote and only one show inakuwa inapiga kelele in town. Guess what? Five Select is on air this time and naitwa Queen of Five Select. Call me Shimi, call me oh my gosh, oh my gosh. Naitwa Vanilla Dama, call me Shimi, call me all the sweet names on earth, kwa sababu this is all I'm all about. I'm all about the good things and the sweet things. I am so African today kwa sababu mmoja wa wageni ambao nitakuwa nao in the building ni mzungu, nikaona na let me try to be African. So I'm a little bit natural here, a little bit natural there, a little bit natural here on my face. So I'm trying to go with the flow kwa sababu unajua yani sisi tukafanana sana in the building, afu mimi nikiamua kuwa mzungu na kuwa mzungu kweli. Mimi au sikia, nikifungua safe baadaye nitakwambia faida za wewe kupumzika, especially msimu huu ambao ni wa sikukuu na msimu huu ambao watu wengi wanapata likizo na wengine ambao wanakuwa hawaendi kazini na mashule wanakuwa nyumbani wana rest. It's important kujua faida zako za wewe kupumzika wewe kama wewe, na baadaye nataka nijue kwamba wewe unaweza kujitambulisha kwa neno moja tu ambalo litakuwa ni lipi. Mfano, hi, mimi naitwa Vanilla, mimi ni Vanilla mwenye drama zake, mimi ni mtu mwenye drama. Au mambo, mimi naitwa Hussein, mimi ni kaka mpole na mtanashati. Neno gani moja linaweza kukudefine wewe kama wewe? Dondosha comment zako kibao, yani hivi on our page ambayo ni facebook.com/atv.tv, ukiniambia ni neno gani moja ambalo linaweza kukudefine wewe kama wewe kutokana na character na tabia ulionayo every single day. Watu wanakuitaga mpole, mkorofi au vitu kama hivyo. Sikia, the only bundle ambayo najiungaga mimi every single day, unajua ni bundle gani? Ni moja tu. Yaani hata usidanganywe na mtu mwingine, ni Pindua Pindua kutoka Vodacom, kwa sababu inanipa ule muda wa kuenjoy na kuhave fun, kwa sababu napata Facebook ya bure, WhatsApp ya bure, pamoja na SMS zangu zinakuwa ni za bure, sizilipii. Alafu napewa units. Hizo units nazitumia the way nataka. Yaani nikiamua kupiga simu tu mpaka units zangu ziishe inakuwa ni maamuzi yangu mwenyewe, kwa sababu Vodacom wameona wasikupangie maamuzi, wanakupa uhuru wa kutumia units the way you want. So jiunga na kifurushi cha Pindua Pindua this time ili uweze kupata na kuenjoy kama the way I'm bowling and having fun just like this. Hey. Serereka na mimi, fungua show this time, alafu baadaye nikirudi good news kutoka NBC.
Oh, I'm Difa, misi flow kana ni kwa hiyo nipe biti makiki mote nani nikiwa na vibe kwa biti na rap kuhusu mi sasa bora mi kuliko na diss wasanii. Nasikia dogo janja mmemwona ni ila dem ni mkali kwa sababu ana nani. Sina pikipiki so kike ziko na mili zike natoa Mungu so wezi bana nani hata nikipenda siwezi sijidini nani maana street sitachekwa na kina nani hivi nani nani sana mimba ya nani kwa baada ya kuchikwisha limagaga manani. Nasikia kuna msanii ana beef na Madi, hivi huyu jamaa anaweza flow kama D au ndo kiki kutokana na wasanii? Ah, achana naye mtu mwenyewe namna nani. Ah.
Hivi nani mnamjua nani? Si yule promota anayedhulumu wasanii. Hivi nani mnamjua nani? Ni yule anatikisa mitandao ya kijamii. Hivi nani mnamjua nani? Si yule demu anayependa wasanii. Hivi nani mnamjua nani? Ni yule asiyegonga mpaka apake nani. Naitwa Madi. Hivi ni nani anaweza flow kama mi? Staili nyingi kushinda nani na mambo ya kushindana shindana sifagili. Hey we nani? Muziki nani? Usiku mmoja shingapi nataka kukunani? Wacha kubana, si umepewa na nani? Tutumie shuka moja leo, you and me. Viongozi wanavuta
Sasa sikia, tumerudi kwenye show kama nani, ila too bad siko na kwenye show na nani nani huyo, hapana.
kuna wengine walitajwa na nani, pamoja na wasanii.
I'm just alone for today kwa sababu Tibwa yuko likizo, but he'll be back sometime next year.
Hivi ni kweli nani ama walionewa?
Lakini so far, babe, I'm here to make sure you're having a great show now, and I never go wrong. You know me, Shimi never goes wrong. Sikia, Happy birthday kama umezaliwa siku ya leo. By the way, December hii ni msimu ambao watu wanapokea mishahara mapema, watu wanaenda kupate, yani kila mahali panakuwa pana turn up. So ukienda mahali kwa ajili ya kukata keki yako, I'm sure you're gonna have a great time because duh, it's December and duh, everyone is partying in December and duh, you need to celebrate your birthday. So happy birthday to you sana, umetisha kuliko watu wote. And aliyetisha kwenye picha ya siku, huyu mtu alionyesha comment zake nyingi sana yesterday kwenye show ya jana on our page ya Facebook, nikaona na he's got to be picha yetu ya siku, sio mwingine bali anaenda kwa jina la Hussein Machui. Big up sana kwako, anatoka shule ya Mbokomu Secondary all the way from Moshi. Timu anaikubali sana kuliko zote ni Yanga na anapenda mziki wa Bongo Flava. And guess what? TV show, it's fire. So like big up sana to you Hussein, umetisha kuliko watu wote. If you want to be picha ya siku, it's very simple. Usinitafute DM wala nini. Fanya kuchangia maoni yako na kutuma comment zako nyingi sana on our Facebook page ambayo ni facebook.com/etv.tv. And guess what? NBC anakuambia there's a new program inaitwa Wajibika program ambayo inalenga vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35. I'm sure katika huu umri wengi wako hapo including mimi. Sasa hii program ni special kwa sababu wanakupa mafunzo ambayo yatakupelekea wewe kujiajiri pamoja na kuajiriwa katika maisha yetu kabisa ya jamii yetu, kwa sababu this time ni ngumu sana kupata kazi na ni ngumu sana kujiajiri. Watu wanakuwa wanaogopa, hawajui jinsi ya kuanza, wapi pa kuanzia. So NBC imeanzisha hii program ya Wajibika ili ihakikishe kila kijana anajua mahali pa kuanzia, anajua cha kufanya, na kuna mafunzo, kuna course mbalimbali. Mfano kuna course ya masuala ya fedha, kuna kozi ya masuala ya kazi, kuna fomu ya masuala ya kujenga mahusiano pamoja na watu. Yes, hii inakuwa inakusaidia wewe kujua like mimi nataka kozi sehemu fulani zaidi na sehemu fulani zaidi, na inalenga kwa ajili ya kila mtu. Mafunzo haya ni bure, unaweza ukayapata na inakufanya wewe na kujenga zaidi kwenye masuala ya kujiajiri na kuajiriwa. Na at the end of the day ni kozi fupi sana, sio kozi ya kusema labda mwaka au nini. Kama una muda zaidi unaweza ukaimaliza hata ndani ya siku 2 au 3, ina depend na speed yako. So NBC Wajibika, it's something that it has to go down na lazima uifuatilie zaidi kiundani zaidi. Welcome back in the building, guys, and big up Coco, Jimmy, and Evans and Mpoki for watching the show, and wengine wote kutoka Arusha, Dodoma, everyone who is texting me like they're watching the show. I know you're watching the show. You better watch this show kwa sababu it's the best show ever. Unaambiwa pia Tatu Mzuka is the best kwa sababu wanakupa yani pesa zako bure. Yani nikimaanisha kwamba ukibet kupitia namba zako tatu za bahati na ukiambatanisha neno EATV then ukituma kwenye namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111, unaweza kujishindia pesa zaidi ya mara 200 ya pesa ambayo utakuwa unabetia nayo. Imagine 500 mpaka 30,000, kwamba 30,000 mara 200 itakuwa ni shilingi ngapi? Kuna watu wanajishindia pesa kila saa, na kwa siku watu mpaka 4,000 wanahitajika kushinda. So usisubiri sana, kwa sababu watu 4,000 ni wengi sana. You need to be one among them ili uweze kujishindia pesa zako papo mahali ulipo. Namba zako tatu tu za bahati, ukimaliza neno EATV, you can become a millionaire na December hii, and this Christmas you need to turn up and have fun and stuff like that. Na pia Pindo Pindo is the only bundle ambayo inakuambia wewe unaweza kutumia the way unataka, tofauti na bando zingine zozote pale kwenye mitandao mingine yoyote, kwa sababu inakupa units kama za kwenye umeme, then unaamua utapiga simu ama utakuwa una peruse online ama utakuwa unaangalia movies online, utakuwa YouTube, utakuwa nini. Na faida ya Pindo Pindo ni kwamba unakuwa unatumia WhatsApp yako ni bure, Facebook yako inakuwa ni bure, na SMS pia unapewa ni bure, kwamba hazitakatwa kwenye zile units zako. So I don't know unasubiri nini this time, usijiunge na Pindo Pindo kupitia mtandao wa Vodacom kwa sababu everybody's doing it. I don't know what are you waiting for. Yes, welcome back in the building, na nikwambia niko na mzungu, so ilibidi nikae kiafrika Afrika zaidi ili nini. And guess what, wakati naingia she was like, oh, I want to be like you, I like your style. I was like, damn, yes, you got to do, yes, yes. Makihia, right?
Yes, Makihio.
Makihio, mambo.
Makihio. Poa kabisa, sijui wewe.
Mi niko poa. Ni mzungu kutoka Norway.
Ehe.
Yes, anayeongea Kiswahili na amekuwa Tanzania kwa muda wa miezi 11 na anajua kuongea Kiswahili. Mimi mwenyewe nilikuwa shocked. Mimi nipeleke Norway hata mwaka mwenzangu, nitarudi tu najua kusalimia na kuomba maji tu, kwa sababu you know. Nani amekufundisha Kiswahili?
Yeah. Ah, mimi nilijifunza mwenyewe.
Yeah.
Ilikuwa nilikaa na familia muda mrefu Na hawajajua Kiingereza vizuri, nilitaka sana kuongea nao vizuri. Kwa hiyo nilijifunza Kiswahili pole pole, nilienda street, naongea na watu, napenda sana. Halafu nilikaa na Wasambaa, walinipa jina la Kisambaa, kwa hiyo naitwa Makihio, ni jina la msanii.
Makihio inamaanisha nini?
Ni kama mke wake tribal king ya Msambaa wa Lushoto.
Umeolewa na Msambaa?
Yes.
Yes.
No, I didn't.
Ndio maana umepewa hilo jina. Mwenzangu.
I married a tribal king.
Yes. Amen, sister. Amen. So unajisikiaje kuwa part of Africa na kuongea Kiswahili na this time kufanya pia mziki wa Kiswahili, Bongo Flava? How does it feel?
It feels really good. Unajua, it means a lot to me. Tanzania imekuwa kama nyumbani ya pili kabisa. Na napenda sana watu na nilianza mapema sana kusikiliza muziki, nilicheza dance na madancers wa Tanga kwa sababu nilikaa Tanga
Ulikaa Tanga. Msami.
muda mrefu. Ehe, na familia. So nilikuwa kama part of the culture. So sasa nimefurahi sana niliweza kuingia muziki kabisa. Napenda sana muziki, nimefanya kutoka mtoto. So nimefurahi naweza kuwa hapa kuongea na wewe.
Yeah. Okay. Ndio.
Ehe.
Karibu. So
Asante.
kuongea lugha moja Kiswahili ni one thing. Kuandika mistari ya mziki ni kitu kingine. Anayekusaidia kuandika mistari yako, mashairi kwenye mziki wako ni nani?
Ben Pol aliandika wimbo.
Ben Pol.
Nilifanya wimbo wangu na Ben Pol ya kwanza. Ni wimbo wangu ya kwanza kabisa. Inaitwa Ni Wako na Ben aliandika. So
Ulikutanaje na Ben Pol? Ilikuwaje mkakutana?
alikuwa kama friend of a friend. So rafiki yangu ya Tanga nilikuwa sana naye kwenye project ya muziki na kucheza, alinisaidia kupata contact yake. Halafu nilienda nilimuuliza, nilimuonyesha sauti yangu. Ehe.
Okay.
Halafu nilienda vocal training.
Okay.
Tuliingia studio.
Ukaanza kujifunza kuanzia hapo. So ulikuwa unaimba kuanzia zamani au baada ya kujifunza Kiswahili ukasema ngoja na mimi nifanye muziki?
Mimi nimeshafanya Norway, lakini sijaingia studio, niliimba kama nyumbani tu.
Okay.
Lakini nilikuwa muda nilikuja Tanzania, nilikaa Tanga, nilifanya project, nilifundisha wanafunzi ya primary school kuimba na kucheza. Na nilianza sana kuimba in front of people, unajua. Na halafu walisema, sauti yako ni nzuri, labda ukiweza nilipata idea labda naweza kuleta muziki watu watasikiliza.
Yeah.
Kwa sababu napenda sana Bongo Flava, African music.
Yeah. Bongo Flava unamsikiliza nani? Tumwache Ben Pol kwa sababu unafanya naye kazi this time. Unamsikiliza mwanamuziki gani?
Wote wa Tanzania ni wasanii wengi sasa wanafanya vizuri sana.
Unamfahamu Gigy Money?
Eh?
Gigy Money unamfahamu? Nampa papa, nampa, nampa, unamfahamu? Yeah.
Ni wasanii wengi wanafanya vizuri, wanafanya styles tofauti sana. Nasikiliza, napenda muziki ya kucheza pia R&B wana.
Mbali na Kiswahili ni tamaduni gani nyingine za Kitanzania umejifunza? Unajua kupika ugali, unajua labda kufanya, unajua kuna zile tamaduni zetu za Kitanzania. Ni kipi tena umejifunza Tanzania ambacho unaweza kukifanya?
Bado siwezi kupika vizuri sana, lakini najifunza kupika maharage kwa sababu napenda sana wali maharage. Naweza kula kila siku, naweza kula.
Yeah. Kila siku wali maharage. Yeah.
So najifunza, lakini siwezi kabisa kupika kama mama Tanga au wa Afrika kabisa, lakini najifunza.
Ah, Tanga wamekuwa. Yes.
Kama naweka nazi kidogo inakuwa nzuri.
Chapati za kusukuma unajua kuzipika wewe?
Sijui bado, lakini napenda sana asubuhi kukula chapati. Ni lazima nijifunze. Utanifundisha?
Mimi tena lazima nitakufundisha.
Sawa, nitakuja nyumbani.
Watu wa Tanga wanasifika kwa mapenzi. They got love. Watu wa kule yani na mapenzi wanasifika sana. Vipi? Sasa mbona ukaishia kuolewa na Msambaa?
Sasa sijaelewa.
Like yani watu wa Tanga wanasifika kwa mapenzi. They know how to love na nini. Ikawaje ukaishia kuolewa na Msambaa, sio mtu aliyetoka Tanga?
Yeah.
Ah, familia yangu ni Wasambaa.
Familia yako ni Wasambaa. Eh.
So wanatoka Lushoto lakini walienda Tanga kukaa.
Ah, okay.
Lakini walinipa jina tu, so
So ngoma yako inahusu nini?
sijaelewa
Ngoma yako inahusu nini? Let's talk about ngoma yako inahusu nini?
Meaning.
Nyimbo yako yani. Eh.
Ni kama unajua mara chache in life una lose hope of love.
Yeah.
Kama unafikiri huwezi kutafuta mpenzi tena. Na wimbo ina describe kama you lost the hope, lakini una kutana na mtu anafanya kama unafurahia maisha tena na anakuingia kama taratibu taratibu na unaanza kupenda tena.
Okay. Na hii umefanya mwenyewe, ni single. Umefanya wewe mwenyewe, sio collabo.
Nimefanya collab na Ben.
Na Ben. Yes.
Anaimba pia, anaimba vizuri sana.
Ehe. Unampenda sana Ben, eh? Ni mwanamuziki mzuri.
Nampenda sana. Kweli.
Yeah.
Ilikuwa nilifikiri muda mrefu nilitaka kufanya muziki ya hapa Tanzania.
Yeah.
Na nikipenda sana kufanya muziki na Ben kwa sababu napenda sauti yake, iko natural sana. Bado ana develop, anafanya styles mengi sana. Kwa hiyo nilifikiri kama nikiweza kufanya collab na yeye. Kwa hiyo tumeshafanya, nimefurahi sana na natumaini watu wanapenda wimbo.
Yes. Yeah. Wataipenda. Yeah, tutai find out. Fanya kufuatilia program mpya kutoka NBC inaitwa Wajibika, ni kwa ajili ya vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35. I'm sure nimewalenga wewe kwa sababu I'm sure watu wengi sana wako kwenye range hiyo na wanaangalia show this time. Ni program ambayo inakuruhusu wewe kujifunza mafunzo bure ambayo itakufanya wewe uende kujiajiri ama kuajiriwa, especially this time msimu wa kutafuta maisha na vitu kama hivyo, kwa sababu lazima uanze kutafuta maisha ukiwa mdogo, na wana target watu hao kwa sababu this time hao watu ndio wanakuwa wanahitaji kufanya maendeleo. Mafunzo yako tofauti, kuna mafunzo kuhusu masuala ya pesa, mafunzo kuhusu masuala ya kazi, mafunzo kuhusu ujasiriamali pamoja na kujenga mahusiano na watu wengine. Ili kupata haya mafunzo unaweza kufuatilia kwenye website yao ambayo ni www.nbcwajibika.co.tz. Alafu kuanzia hapo utapata maelekezo jinsi ya kujiunga. Mimi mwenyewe nishajiunga kwenye simu yangu. Ukiingia hapo inakwambia unajisajili, then unasajili kupitia simu yako ama barua pepe, then baada ya hapo unachagua mafunzo ambayo ungependa kuanza kujifunza. Ni short course ambayo at the end of the day, good thing ni kwamba NBC pia wametoka offer kadogo kwamba ukifanya haya masomo ukimaliza unaweza ukapata internship pale NBC. So who knows, kufanya kazi nzuri pia unaweza kuajiri pale NBC. Fanya kuwajibika this time na uanze kushughulikia fursa kama hizi kwa sababu you never know, unaweza kuwa mtu mkubwa kupitia fursa hii. Tuende press play, fanya kutambulisha ngoma yako official. Tambulisha nyimbo yako officially this time.
Niimbe.
You introduce kwamba ngoma yangu, yes.
Sawa.
Eh.
Wimbo inaitwa Ni Wako. Mimi naitwa Makihio, nilifanya collab na Ben Pol, ili produce kwa TD Hota. Natumaini mtapenda.
Yeah.
Ehe, video tulishatoa, sijui
Yeah, tutaiona right now.
sawa.
Press play.
Hold meg fast til deg. Jeg elsker deg, oh. Ekte kjærlighet. Taratibu umeniingia na furaha umenikamilishia.
Oh, unaipenda hiyo nyimbo? Unaweza kuiimba?
Siwezi.
Uweze kuimba hata kidogo? Au paka iwe Kiswahili tu? If I tell you say I love you.
I love you.
Ehe.
My body, my na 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 na.
Then, oh baby, tan tan.
Nimesahau. Feki.
Yes. Unaweza kucheza ki style yoyote za Kiafrika labda. Tuna singeli, tuna viduku, tuna mdundiko, tuna mduara. I know.
Nini?
Hizi style za kucheza, unaweza kucheza style gani za kibongo?
Dance.
Eh.
Kama nacheza kidogo African dance.
Eh.
Nimeshafanya, nilicheza na dance crew ya Tanga.
Yeah.
Street Crew na tulicheza na Diamond on stage.
Yes.
Yeah.
Singeli vipi, unafahamu singeli?
Singeli?
Yeah.
Well, what is that?
Ni dance moja inaitwa singeli.
Ah, labda nimemwona lakini sijui majina vizuri.
Wanacheza, utaiona tu,
Utanionyesha?
inabidi ni mwenyewe mbovu wa kucheza singeli, but again, ni unamfahamu Saga Sumu, Manfongo, Sholo Mwamba, Dula Makabila ndo anafanya mziki wa singeli.
Ni styles tofauti. Ah, okay.
Yes. Yeah. Unafahamu Mwanaume Mashine?
Sijui majina. Eh?
Mwanaume Mashine.
No.
Yeah. Ni muziki fulani hivi inapatikana Uswahilini. Si unajua Uswahilini, wewe mtoka Tanga utakuwa unajua Uswahilini. Yeah.
Niliona ni style mpya ya kucheza, ni fast fast.
Yes, ndio hiyo inaitwa singeli.
Ah. Ah.
Eh.
Wanasema sijui pia ni dance ya nyama au nini wanaita.
Ah.
They're calling it something in Tanga. Wanasema ni kama kucheza kama wanyama or something like that.
Ah. Kumbe ndo Tanga mnafanyaga hivyo eh? Inabidi mnielezee. Wanyama si hatujui, sisi tunajua singeli tu. Wanyama.
Yeah.
So, ilikuchukua muda gani mpaka hii project iwe tayari? Kushoot, kuwepo studio, kushika lyrics, kufundishana na Ben Pol, kurecord na Ben Pol, kuingia location mpaka inakuwa tayari ilichukua muda gani?
Kama wiki 2 au 3 nafikiri.
Wiki 2 tu. Wiki 2 au 3 hivi.
Niliingia training, vocal training na tuliingia studio na pia video. Nilikaa kama wiki 3 nafikiri.
Idea ya video ilikuwa ni ya kwako au ya nani?
Idea ni ya kwangu kwa sababu nilitaka kuonyesha culture ya Tanzania. So niliongea na Khalfani, ali direct video. Niliongea naye, nilitaka location inaonyesha sana culture. So tulienda Bagamoyo kushoot.
Okay. Sawa. Hii ilikuwa ni one of the videos na ni ngoma yake ya kwanza yeye kufanya pamoja na Ben Pol, na amesema kuna more of projects zake ambazo zitakuja soon, lakini this time nifungulie safe kwa sababu kuna points kadhaa lazima niwaambie watu wangu ambao wako December hii wamekaa nyumbani afu hawajajua faida za kupumzika. Let me tell you. Naona faida ya kwanza kabisa kuliko zote ni kwamba unapata kupumzisha akili yako. Akili inakuwa sometimes inachoka, unajua. Inaweza isi sweat, isikuonesha imechoka, lakini inafikiria mambo mengi, inakuwa na crack mind kwamba niko shule, I have to do this, I have to do that, the schedule, the timing, the nini. Lakini ukipata muda wa kupumzika, akili nayo pia inakuwa inapumzika, maana haifikirii mambo mengi, haifikirii baadaye kwamba natakiwa niweko sehemu fulani na appointments, na meetings na nini, hapana. So faida ya kwanza kupumzika ni kwamba akili yako inapumzika. Kingine kwamba inakuwa ina generate new ideas, unakuwa unapata new ideas ukiwa unapumzika, kwa sababu ukifanya kazi constantly unakuwa unapata ule unakosa ule muda wa kukaa na kufikiria like what should I do, what should I do that, should I do this, hivyo na hivyo. Alafu kitu kingine kwamba ukichange new areas unapatana na watu wapya ambao wanaweza wakakupush wewe kufika somewhere else, kwa sababu the new person unayekutana naye this time huwezi jua atakusaidia vipi kesho, au unaweza ukasalimiana naye kumbe uko naye kwenye the same industry, alafu the next thing unashangaa yeye ndo step ya wewe kufikia further kwenye your career. So pia inasaidia. Na kitu kingine kwamba ni new opportunities kwenye masuala ya kusafiri na kukutana na watu wapya. Pia unapata new opportunities. You never know utamsalimia nani, you never know utakayeongea naye this time yeye ni nani sehemu fulani. Unajua inawezekana ukaongea na boss na vitu kama hivyo, alafu the next thing unashangaa unapigiwa simu moja tu and you're already hired. So tupumzike, tusifanye kazi too much. Unajua too much work pia sometimes inakuwa inaboa, alafu inakuwa you become dull, unajua. So let's get some time tupumzike. Unajua Tibu amepumzika this time, so maybe mimi mwakani nitatafuta mwezi na mimi pia nipumzike, kwa sababu pia binadamu anahitajika that break, that time ya kubreak na vitu kama hivyo. So ngoma inayofuatia pia unafanya na Ben Pol ama tunatafuta msanii mwingine tufanye naye kazi?
Sasa nataka kwanza kutengeneza muziki yangu. Na Labda kufanya collabs nyingine, nataka ku develop style yangu na ku develop sauti. Na labda siku moja tena naweza kufanya collab na Ben tena kwa sababu like I said napenda muziki yake sana, so good things will come.
Yeah, hopefully.
Yeah, I'm planning already.
Yes.
So msubiri tu.
Thinking positive.
Yeah.
NBC wanakuletea program mpya inaitwa Wajibika. Hii program bana inakuwa ina target watu wa miaka 18 mpaka 35. I'm sure hata watu ambao wamekuwa wameshaoa wako chuo, hii inakuwa inawahusu zaidi kwa sababu inakupa mafunzo bure ambayo inakufanya wewe utakuwa unajifocus kwenye masuala ya kujiajiri ama kuajiriwa. Na haya mafunzo ni bure, unaweza kupata kwenye tovuti yao and unaweza kupata kwenye simu ama your computer. So ni wewe tu kuamua kwenda kuweza kuyafanya mafunzo. Mafunzo yako tofauti, kuna masuala mafunzo ya fedha, kazi, ujasiriamali pamoja na kujenga mahusiano na watu, communication na vitu kama hivyo. So unaamua unachukua kozi zipi, ya kwanza baada ya nyingine, au utaamua kuchukua zote, maamuzi itakuwa ni ya kwako. Unaweza kulogin kwenye simu yako ya mkononi na kuanza kufanya mafunzo yako ukiwa kwenye simu yako. Tusipoteze bado kwa ajili ya mambo mengine ambayo hayana maana. This time tuongeze elimu kupitia NBC Wajibika, na their website ni www.nbcwajibika.co.tz. Alafu unaweza kujiunga na kujiregister pale, na faida ni kwamba wale ambao watakuwa wanafaulu vizuri kwenye hizi course wanaweza wakapata opportunity ya kufanya internship kwenye NBC, kampuni yao kabisa, kwa muda kadhaa. Then you never know, baada ya hapo inaweza kawa ukafika wapi. Hii ni kwa wale wanafunzi, wale ambao wamejiajiri, ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anapenda kuongeza elimu, kwa sababu watu wengine wanapenda kuongeza elimu ili wakaajiriwe tu, lakini inawezekana hii ikawa elimu kwako ya kwenda kujiajiri na vitu kama hivyo. And guess what? There's only one bado nataka wewe ujiunge this time kupitia mtandao wa Vodacom. Kama hujapata line yako Vodacom unakuwa unafeli sana, kwa sababu watu wanatumia WhatsApp zao bure na SMS bure pamoja na Facebook ya bure, na shangaa mpaka leo unazilipia. Pindua Pindua is the only bundle ambao inakupa units kama za kwenye umeme, alafu unaamua kutumia the way you want, kupiga simu ama kuangalia movies online on YouTube au wapi, alafu the rest vitu vinakuwa vimeshalipiwa, viko bure yani. So it's all up to you kujiunga na Pindua Pindua this time ili uweze kuenjoy good life kupitia mtandao wa Vodacom. Tuende kwenye short break, alafu tukirudi Chemba, it's going down. Hey! Welcome back in the building, guys. Na ni ile show ambayo inakimbiza kuliko the every show ever anywhere. So kwa kumalizia tu, sawa, watu tafuta kwa ajili ya kufanya kazi na wewe kwa ajili ya show, ama umetengeneza new fans out there wanataka kukufollow on Instagram ama Facebook, watakupata kwa jina gani?
Come and follow me on Instagram. Mimi naitwa Makihio_Norway kwa Instagram. Pia niko Facebook naitwa Makihio, niko YouTube Makihio Norway. Natumaini mtanifollow, mta stay tuned kwa sababu sio muda mrefu nita release wimbo nyingine.
Yeah.
Itakuwa nzuri, so thank you for all the love. Watu wengi waliacha comment, wanapenda wimbo, wananikaribisha sana Tanzania kwa sababu of course natoka nchi nyingine nafanya muziki hapa, lakini watu wanapenda, so mimi nimefurahi sana.
Oh. Yeah. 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 Big up to you. Thank you so much kwa kuja. And NBC wanakwambia it's one thing ambayo wanakupa ni kwa wanakupa elimu ya bure ambapo wanaambiwa watakao faulu kwa 80% wanaweza wakapata cheti kabisa na kuweza kumove on na masomo yao mengine na vitu kama hivyo.
Thank you.
Na pia Vodacom wanakuambia Pindua Pindua is the only bundle ambayo utakiwa ujiunge this time kwa sababu wanakupa Facebook bure, WhatsApp bure pamoja na SMS za bure. Ilikuwa ni the best show ever in town na Shimi. Oh my gosh, oh my gosh, Vanilla Dama, big up sana kwa Jimmy and Evans for you coming on my place. Big up sana kwa timu yangu, and I'm about to sign out. Una lingine la kuambia la mwisho? Unawapenda sana.
Nawapenda sana. Go listen to my song Ni Wako featuring Ben Pol.
Yay.
It's on YouTube, Mkito, wasafi.com, everywhere.
Yeah. Yeah. Everywhere.
So.
Guys, tukutane kesho. Let's call it a day. Mwah.
Ekte kjærlighet. Taratibu umeniingia